I don't care.
Nitakupa.
It's okay, I don't care. Afadhali unipe laana na mimi mgala muue.
Nitakupatia la. How comes? How
Mgala muue lakini haki yake mpe bwana.
comes? Anaweza kuwa mke wake ndiye ameweka document.
Bro. Bro.
Wewe wacha ni nini bwana? Nikuulize ile mali yote nimetafuta huko hakuna hata moja hata iko.
Hasira.
Na mpaka sasa hivi nimekuja Kenya sina hata anything.
Tuliza, tuliza hasira. Tuliza hasira.
Eh? Babangu ndio huyo ananiongelesha hivyo.
Tuliza hasira. Tuliza hasira. Tuliza hasira nikueleze maneno.
Babangu, acha nikwambie kitu.
Na kama unataka kujua ukweli, sikiza.
Babangu, acha nikwambie kitu.
Bro, tafadhali usishike.
Babangu, acha nikwambie.
Sikiza.
Bro, hata kama ni laana mimi siongopi juu.
Sikiza.
Nikuulize.
Sikiza.
Tafadhali bro, mpana tu simu.
Hapana, sipeani simu mimi.
Let me check. Give her the phone. Give her the phone. Give me that phone.
No, hapana.
Nipe simu. Ai. See now, bwana, I'm happy nimekuja, usiniharibu roho tafadhali peana simu.
Siwezi kuharibu.
Basi peana simu, I be okay.
Nitakupea tukiwa kwa nyumba.
No.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, tunajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, leo niko na hapa na Adelbert na babake mzazi, na ni kitu ambacho kwa kweli kimenifurahisha sana because mambo mengi sana yamezungumzwa na watu wengi, na pia sio vizuri kusikiza part moja ya watu ambavyo alafu pia useme ah, mbona fresh tu, na uichukulie serious na useme kabisa hilo ndio kitu ambacho unafuata zaidi. Hapana. So mimi kitu ambacho huwa nafanya nazidi kufuatilia kiundani pole pole, na pia nipatie kila mtu nafasi aweze kuongea kilicho moyoni mwake na tujue kwa nini ni hizi vitu vyote vinaendelea kwa happen. So mimi niko hapa na Adelbert na babake mzazi. Nimetia bidii sana kuhakikisha kuwa kila kitu kiwe haraka na mambo yote yawe sawa because Skola mwenyewe pia nimejaribu kumpigia simu huwa kama hapatikani hapatikani, lakini I know what to do. So niko hapa na Adelbert. So mambo ni mengi sana inaendelea. Mambo ni mengi sana yanaendelea. So nataka niwapatie nafasi because Adelbert alisema kuwa kuna vitu vingi sana vime happen chini ya carpet, yani nyuma yake huwa anafuatilia mambo mengi sana yana happen yeye mwenyewe bila kuyajua, na ni kitu ambacho kwa kweli kimeshangaza sana pia kuyasikia, na sina uhakika ni kweli na sina uhakika ni uongo because unajua pia mimi nazidi kufuatilia kiutaratibu. So ni mengi sana ambayo bro yamezungumzwa na yajua, na ni vizuri zaidi babako mzazi tuweze kumweka kwenye hapa tuweze kuongea naye, na kweli pia uweze kuwashua kama ni kitu ambacho yule jamaa anaitwa Voke ambaye ni mfanyikazi alikuwa anazungumzia, si ndio?
Yes. Unajua I've been telling you that things will unfold themselves, huh? And that's why the reason nimeita mzae hapa baba nijue because kuna vitu nimejua so far. Kuna vitu nimefuatilia na ndo nataka kuzijua.
Okay bro, so kando jenda mbali sana, acha nisalimie baba. Shikamoo baba.
Marhaba.
Niko salama sana baba, na pole kwa usumbufu. Uliambia ulikuwa busy sana, lakini pia nashukuru sana because umetenga muda kwa faida yetu sisi, because unajua pia sio rahisi sana. As much as ni mtoto wako, pia una shughuli zako ambazo unafanya, na I'm very happy because uko hapa na sisi.
Kabisa.
Na kuna vitu vingi sana by the dad zimezungumziwa, na pia sisi tukaona ni vizuri sana tuhakikishe tukuhusishe because wewe ni mzazi na tuweze kujua kwa kweli ni kitu gani ambacho kinaendelea, si ndio?
Asante.
Yeah.
So
The last time tulikutana na wewe ndo hivyo, yule mwanadada hakutupatia the right things, na pia wewe niliona vizuri sana ulimwambia vitu ambavyo anafanya sio vizuri, na ulimkemea kabisa ukamwambia huwa afai akuje kwa nyumba, si ndio?
Kabisa. Nilimkemea kwa sababu mambo mengine hakuwa anafafanua vizuri. Hakutaka ukweli ujulikane. Vile waliambiana na bwana yake mimi sijui, na ningetaka kuwa hata mimi kujua mwenyewe.
Sababu unajua yeye ana shida, wewe ndio ulikuwa unamwekelea, namwambia mbona hakuji kwa nyumba, na yeye yule mfanyikazi alikuwa anasema yeye anakuja kwa nyumba. Si unaona sasa hizo ni vitu viwili
Unajua huyu mwanamke alikuwa anaenda raha zake. So hata mimi wakati mimi nakuja simpati, nakuta Voke. Na Voke nikimuuliza ananiambia sijui alienda wapi. Sijui ako na nani.
So unajua Voke vipi?
Voke si ni mfanyikazi? Wa nyumbani.
Kando na ufanyikazi, unamjua aje, yani tabia zake ni nini?
Tabia zake sizielewi kabisa sababu mimi nakutanga tu akiwa mfanyakazi. Na mwenye kumwajiri kazi ndiye ni kiu kijana yangu.
Aje sasa babangu. Nyumba venye nilinunua niliacha madam. Na wewe mwenyewe nikakuleta kwa nyumba nikakwambia basi ukula nichungia mali yangu. Mimi niliajiri mfanyikazi wapi? Si ndio maana tuliingia, si alikuwa anatufukuza.
Yeah, sure. Because
Mfanyikazi alikuwa anatufukuza. Hakuwa ananijua. Sasa mimi nilimwajiri aje?
Wacha ubishi.
Si ubishi. Now we are talking the fact.
bro, usianze kubishana na babako mzazi. You are not doing the right thing.
Unajua nao vitu vingine. Okay, unajua huu ni babangu. Mimi namheshimu sana so much. You see?
But there is a way
But now the thing is, now kuna vitu bado hazieleweki na kuna vitu kama unakumbuka hata zile vitu tunapatana tunasikia kutoka kwa Voke na zenye babangu ananiambia vitu haziendi vizuri.
Ukiniangalia vizuri, no, have a look here. Ukiniangalia vizuri, huoni mimi niko na mvi?
Nakuelewa, nikuulize nikuleta kwa nyumba ulipata Voke hapo?
Unaona nywele yangu kama ni nyeusi kama yako? Inabidi ujue ya kwamba mimi niko na miaka.
Nikikuleta kwa nyumba nilipata Voke pale.
Mimi niko na miaka, wacha nikwambie.
Na hata kama uko na miaka babangu, let me tell you something.
Na mimi yale maneno naongea mambo ya kiutaratibu.
Let me tell you something. Babangu, let me tell you something.
Nikijua ya kwamba vile na sikiza kwanza, hata ubishi.
Uko na miaka, sio ubishi.
Unajua mimi naweza kukuletea polisi saa hii.
Tafadhali, aki tusianze. Unajua wewe ni babake mzazi, tuweze kuelewa.
Baba, ile mimi naweza ile mimi sitaki ni lahana tu peke yake.
Sababu sasa unajua shida ni moja tu. Anataka kunitusi. Na sasa hii ni mambo inaweza leta balaa. Unanitusi badala ya unisikize.
Now the thing is that hakuna mahali nimemtusi. You see, na ile kitu mimi naweza ongopa up to this point ni lahana only.
No, have a look.
You see, because when I was going, I left dad there and my wife.
Ongea, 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 ongea ukiwa unaniheshimu kama baba mzazi.
Then from there I traveled. Sasa baba, mimi ni kuheshimu mambo yangu yaendelee kusambaratika.
You know, acha nikwambie, unajua that's the main thing, that's the main thing, that's not the main thing tumekuja
Uniheshimu kwa sababu
Babangu, ni kuheshimu, lakini mambo yangu yaendelee kusambaratika, sivyo?
kuzungumzia.
That's not what you want.
Kama mimi sijakulea, kama sikukulea ukawa vile
Ai tata ni uomwewe, ai tata ni uomwewe. Vitu hutaki kutoa uko hivi hivi unaficha ficha zingine.
uko vile uko kwa sababu ya kukulea. Are we together? Ni mimi ndio uweze kwenda ng'ambo.
Dad, mbithukisie. Dad, mbithukisie.
Sikia.
Na ndo mbithukisie dad. Nukua?
Aha.
Sindu. Let's now solve things.
How?
Ina
Bro, jaribu kuongea Kiswahili jamani. Unajua ukiongea lugha mimi sielewi.
Oh, pole, sorry.
Ni hasira inakuingia.
Hasira inamuingia, kwani yeye ndiye anafaa kuingiwa na hasira ama ni mimi?
You know what? Dad. Nungutabie nako yai. Mzee, ithukisie nako yai. Enda tu solve sindu, undu usianiwe. Please.
Kaka, naomba tuongee Kiswahili tafadhali.
Si sawa?
Sikiza nikwambie. Na unielewe kabisa. Wakati uliacha hii boma, ulijenga ukaniambia niwe na kuangalilia boma. Si ni kweli?
Sure.
Sema ukweli. Si ni kweli?
Ni kweli. Yes.
Na mbona sasa wakati umekuta kuna kitu kimeharibika?
The stories I have, nilikuuliza about the Jonathan, mzee anasikia anaitwa Jonathan. Ulikataa, the wife alikataa, but at long last I came to realize that there is Mr. Jonathan.
Uliuliza mke wako Jonathan ni nani? Sababu hata mimi nikusikia nasikianga Jonathan.
No, let me tell you something.
Mimi simjui.
Dad, si ni babangu, si ndio?
Nakuuliza. Wewe unanijua jina? Aha.
Yes.
Mimi naitwa Jonathan.
Pana.
Haya. Na wakati unaniuliza mambo kuhusu Jonathan, naweza jua Jonathan ni nani?
You know now, let me ask you this. Let me ask you this. Babangu, si wewe ndio ulikuacha kwa ile nyumba unichungie nyumba, what's up?
Just
Si wewe ndio ulikuacha pale?
sikiza nikwambie. Jonathan, no.
You know, let me tell you something. When you are left on a place, you are supposed to oversight that place.
Mimi nikuuliza swali. Wacha jibu swali langu.
Regardless of what. Okay?
Mimi wakati unaniuliza kuhusu Jonathan.
Kama kuna duruli inapotea hapa, who am I supposed to ask?
Yeah? Come on, come on, come on.
Bro, you know, there's something I want you to be very serious on. Kuna maswali ambayo nataka uulize dad, na ni maswali ambayo yako very serious na yako very sensitive. Dad, yule mfanyikazi kwa kweli, samahani kama tulifanya makosa kumuita na tukamuuliza maswali.
Problem.
Kuna kitu moja ambacho inafaa utuambie kiundani. Unajua pia sio vizuri tu kama tunarushiana maneno, wewe unaongea kwa sauti na ndugu, na mtoto wako pia anaongea kwa sauti, kitu ambacho kwa kweli sijakipenda.
That's what I want. Hiyo ndo nataka.
Unaelewa? What I want to know is kuna watu ambao nanio huyo kijana ambaye alikuwa mfanyikazi anaitwa Voke alikuwa ametuambia kuwa wanakuja kwa hiyo nyumba. Kwanza akasema kuna mtu anaitwa Jonathan na huyu Jonathan anakuja karibu kila wakati kwa hiyo nyumba na pia mnakuja na yeye, sawa?
Mimi sasa.
Yes. Mnakuja na yeye pia, kando na hivyo mnakuja na watu wengine, labda mnakuja na wanawake wengine kwa hiyo nyumba. Unaelewa?
Mimi sasa huyu Voke ako wapi?
You know the reason, unajua kwa nini hatupatani na mzai?
No, no, no. Wacha kwanza nikwambie. Kuna kitu
Nikwambie ni kwa nini hatupatani na mzai, kuna vitu akubali. Unaona?
na mimi mambo ambayo sijafanya siwezi kubali.
Kuna vitu akubali. Na it's good to accept ile kitu inajulikana.
Nikuulize swali. Nikuulize mwanangu.
Nasikia hata nyumba yangu bro, nasikia hata nyumba yangu imefanywa ni kama it's like a brothels.
Mwanangu wacha nikuulize swali mwanangu.
Eh?
Wacha nikuulize mwanangu.
So many ladies come over there, they park the car over there, wanaingia kwa nyumba and the guys
Have a look here. Ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali.
babangu, I'm working so hard over the Canada bwana to meet the entities meet.
Wewe wakati ulinipigia, no, wakati ulikuja ukanipigia simu. Si nilikuja direct na tukaongea na wewe.
Then
Ni kweli? Ukaniambia ulikosa kufunguliwa kwa mlango. Na wewe ni mwanangu. Ndio nikaita mfanyikazi nikamuuliza zile sababu ilifanya akakosa kukufungulia.
juu huyo sikuwa namjua. Juu sikuwa namjua na yeye hakuwa ananijua, and that's the fact.
Na mbona huku no, mbona hakukwambia? Alikuambia maneno kabla kama siko ama alikuambia lini?
You know, let me tell you something, let me tell you something, Dad.
When did he tell you?
You know now, Voke amekuwa akikupea heshima.
Unasikiza watu wa nje kuliko kunisikiza mimi mbaba mzazi.
Sio watu wa nje, sio watu wa nje. Mimi nakuelewa babangu.
No, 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 no.
Na ni ukweli, you know, what I want, I tell you so many times, what I want is to solve things
Sasa unakuja kuelezwa maneno na watu. Uh-uh. Swali ni moja. Have a look here, my son. Have a look here, have a look here.
in a good manner. That's what I want.
Ngoja kidogo nikuulize swali. Nakuuliza wewe ni mwanangu, si ni kweli? Unaweza kuwaje unasikiza watu ambao haujuani na wao na mimi ndio wewe si unanijua?
Aya, sitawasikiza. Siwasikizi, niambie ukweli. Who is Jonathan?
Mm-mm.
Now siwasikizi, sitawasikiza. Now tell me who is Jonathan.
Because Jonathan amekuwa kwa picture na wewe sana.
Yes.
By the way dad, ni vizuri tuwe wa kweli because unajua Jonathan,
That's what I want.
Oh.
Tuongee ukweli.
Sasa wewe Jonathan, mimi hata simjui.
Jonathan ndio nani? Hiyo ndio tunataka kujua.
Mimi wakati uliniacha nikuangalilie nyumba, mimi nakujanga kivyangu.
Okay, sawa.
No, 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 no.
Umekana hiyo, si ndio?
So unasema Jonathan Mjina kila wakati mnakuwa na yeye vile amesema.
Umekana hiyo. Si ndio? Now I want us to go straight to the point. Eh?
Swali langu ni moja. Wakati ulinipigia simu, tulikuja na nani?
You know, now tusirudie mambo venye ilikuwa.
Wewe jibu swali.
You see?
Hapana, nataka uniambie.
Tusirudie vitu venye ilikuwa now. Okay, ni sawa.
Nataka kukuhakikishia.
Umekana about the Jonathan, si ndio? Now let me know ni akina nani hawa walikuwa wanakuja kwa nyumba, wanakuja wanaweka magari hapo, wanaingia hapo kwangu, wanawake wanaume.
Yeah.
Who are those?
Sasa hiyo maswali unafaa kuuliza mke wako.
Aje.
Sababu yeye ndiye anakujanga na watu, mimi sio mimi.
Dad, hadi nasikia nyumba yangu it's like inauzwa because it has been surveyed.
Yeye ndiye. Hata kama inauzwa, ongea na mke wako akwambie ni nani anauza. Sababu mimi sina hiyo mafikira, siwezi nikawa nayo kulingana na ile miaka niko nayo.
Sasa wewe babangu umenizaa. Sasa niulize mke wangu vipi na wewe ndo nilikuacha pale?
Na tena naweza kuuzaje shamba ambalo mimi najua umetoa jasho ukanunua hilo shamba?
Mimi ndo mtoto wangu. Mimi ndo wewe ndo. Babangu bwana, nimekuwa niking'ang'ana, wewe ndo unafaa kuchunga mali yangu.
Ndio nakuuliza.
Mwanamke ni mtu wa kukuja. Mwanamke ni mtu wa kukuja. We are here to stay.
Najua wewe ndio no, najua wewe ndio umenunua shamba. Si ni kweli?
Mimi ni damu yako.
How comes na mimi wewe ni damu yangu.
Mimi ni damu yako ama sio damu yako? Mimi ni damu yako ama sio damu yako? Unafaa kutunza vitu zangu ama hufai kutunza?
So, lakini silisikia pia si documents za nyumba wewe ndio uko nazo?
Wewe ni damu yangu. Mimi.
Si documents si ndio ulimwachia?
Babangu. Si nilipeana document ukuje upewe kila kitu yote na tukabonga.
Ulipea nani? Anipe.
This.
Uliza mke wako. Hiyo maneno yote.
Nikuulize. Now let me ask you this. Wacha kuuliza mambo ya mke wangu babangu. See, I've been talking to you over the phone.
Wakati mtu sikiza, wakati mtu anaoa mke.
Nikuulize, nikuulize.
Wakati mtu, kwa nini mtu anaoa?
Okay. Now let me Okay, wachana na hiyo. Nikuulize.
Kwa nini mtu anaoa?
Shamba Kilifi document ziko wapi?
Kwa nini mtu anaoa? Jibu swali.
Shamba Kilifi document ziko wapi?
Kwa nini mtu anaoa?
But you don't trust the ladies.
How can unaweza oa mke aje na ukose kumtrust?
Nikuulize, mwanamke wa kwanza alinifanyia nini? Mwanamke wa kwanza alinifanyia nini? Mwanamke wa kwanza alinifanyia nini?
Sijui, sitaki kujua. Wewe ndio unajua.
Aya, we kama babangu uliniambia nini? After hiyo scenario uliniambia nini?
Nikakwambiaje?
You told me that my son, I support you. Venye imefanyika ni sawa, wacha iende hivyo. Ukipata mwingine ni sawa.
Sasa
Si ndio? Si uliniambia hivyo na nikakubali.
utakuwa unaleta kila mwanamke na mnakosana na yeye. Ukileta mwanamke hamtrust.
Sasa nikuulize babangu, sasa kama mtu amekuwa hivi, what do you want?
Ukikosa imani na mke wako, mimi ndio nitakuwa na imani na mke wako kweli?
But I told you to oversee the house. That's what I told you.
Mimi ni no, uliniachia nyumba ama mke?
And my documents. Now, documents ziko wapi babangu? Documents ziko wapi? Okay, tuachane hata mambo hiyo nyumba, sitaki kusikia.
Swali.
Documents zangu ziko wapi?
Uliza mke wako.
Nimuulize kivipi?
Ni yako nazo.
Mwanamke nitamuuliza kivipi?
Ni yako nazo.
Si document nilisema upewe.
So unajua dad.
Aliniambia mali yote ni ya bwana yake. Are we together?
Sasa and how come can you release them?
Sasa
Uta release aje kama ni ya bwanake?
vitu za bwana yake naweza kumuuliza kweli?
Okay, so wewe mwenyewe mbona basi unajua wewe kama dad uliachiwa kila kitu uchunge na wewe pia ni kama mzazi na huyu ni mtoto wako, si ni kweli?
Babangu, document zangu ziko wapi?
Yeah.
Mbona usiwahi ukuwahi chunga kila kitu na pia uweze kuwa mkweli dad?
You know the thing, kwanza nataka kujua.
Unajua pia sita kublame, maybe labda ni ukweli huyu mwanamke ndo ako nacho. Na what if tuje kupata wewe ndo uko na hizo vitu?
Tuliongea na yeye na mke wake na nikamwambia mimi tayari niko na boma yangu.
Sasa
Si ni kweli? Si uko sikiza, sikiza kwanza, sikiza kwanza.
wewe hauna any document yangu? Babangu, wewe hauna any document yangu? Hauna document.
Kama vile tuliongea na yeye, ni ukweli aliniachia documents.
Now
Sikatai.
Hebu mpe nafasi kidogo aongee tafadhali. Najua uko na hasira lakini mpe muda kidogo.
bwana, sasa kama what I want to know ni uko na document ama hauna?
Sikatai. Sikatai.
Uko nazo ama hauna?
Siko nazo.
What is that now? Hiyo ni nini?
Siko nazo.
I've been working so hard, sipumziki Canada, nitafute pesa nikuje nilete nini?
Uliza mke wako.
Nimuulize kivipi si wewe ndio ulikuacha? What is that, dad?
Mimi nakuuliza, ulioa mke wa nini?
Mzee.
Mke ulikuwa unaoa nini?
Mzee, acha nikwambie.
Ulikuwa no, ulikuwa unaoa mke wa nini?
Mimi nakuheshimu sana. Lakini siku nilikuwa nafanya kazi ya bure kule. Sina hata chochote huko.
Ulikuwa unaoa, nakuulizaje? Mke mwanamke, sikiza, nakuuliza.
Mwanamke nilikuwa namuoa nikuje nimpe vitu. Nilikuwa na mwanamke nikuje nimwachie vitu.
Nakuuliza, mke unaoa nini?
Ah, bwana.
Come on, kuja hapa.
Unajua acha nikwambie hata bro, kuna hata wakati nafikanga hata kama ni laani tupate bwana.
Sikiza.
We have not been working hard so hard and people are here.
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie.
They see our properties bwana. Ah.
Ukitaka laana nitakupa.
It's okay, I don't care.
Nitakupa.
It's okay, I don't care. Afadhali unipe laana na mimi mgala muue.
Nitakupatia laana. How comes? How
Mgala muue lakini haki yake mpe bwana.
comes? Anaweza kuwa mke wake ndiye ameweka document.
Bro. Bro.
Wewe wacha ni nini bwana? Nikuulize ile mali yote nimetafuta huko hakuna hata moja hata iko.
Hasira.
Mpaka sasa hivi nimekuja Kenya, sina hata anything.
Tuliza, tuliza hasira. Tuliza hasira.
Eh? Babangu ndio huyo ananiongelesha hivyo.
Tuliza hasira. Tuliza hasira. Tuliza hasira nikueleze maneno.
Babangu, acha nikwambie kitu.
Na kama unataka kujua ukweli, sikiza.
Babangu, acha nikwambie kitu.
Bro, tafadhali usishike.
Babangu, acha nikwambie kitu.
Sikiza.
Bro, hata kama ni laana mimi siongopi juu.
Sikiza.
Nikuulize, you know,
Tafadhali bro.
Sikiza. Sikiza nikwambie.
Mheshimu tu tafadhali.
I've invested more than millions bwana.
Nakwambia utulize hasira nikuelezee maneno.
More than millions bwana. Na saa hizi na chochote bwana.
Bro, tafadhali. No, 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 no.
Mzee,
Mimi unataka
No, no.
ni laani mzee. Wala afadhali ni laani, what is that bro? Hiyo ni nini?
Tafadhali.
Mimi unanirushia mkono.
Miaka ngapi nimekaa Canada? It's not the first
Tafadhali.
Hapana, unanirushia mkono.
time, it's not the third time.
Unanirushia mkono.
It's not the, sio hata mara ya kwanza, mara ya pili bwana. Hiyo ni miaka ngapi
Unanirushia mkono.
Dad, tafadhali.
nimekaa huko? Ah, mzee bwana, hapana.
Sasa wewe utaki atajua ukweli namna gani?
Atajua ukweli namna gani?
Gani kama unanificha who is Jonathan? Mzee, who is Jonathan? Mzee. Mzee, who is Jonathan? Who is Jonathan? Wewe niache. Unanishika kama nani?
Cut your camera, bro. Cut your camera.